Bwana asifiwe. Hamjambo. Basi ni siku ingine tena nataka niwasalimu watu wa Mungu. Hamjambo. Naitwa Dr. WILSON Tayo, niko hapa maeneo ya Mombasa, Kenya. Na wasalimu nyote na nawakaribisha kwenye video hii muweze kusikiza mausia haya yanaweza kusaidia. Ikiwa wewe ni mtu ambaye umekuwa na mambo magumu sana katika maisha, upande wa kifedha, upande wa afya na upande wa ulinzi, una matatizo kila wakati, unapata mashambulio ya kiroho kila wakati, unapata magumu upande wa fedha kila wakati, unaona kama ukitembea unatembea chini ya laana, yani hauoni baraka zikiwa na wewe. Kama ni mtu ambaye unang'ang'ana na uchache, chochote ambacho unapata ni vitu ambavyo havitoshi, unashangazwa uliumbwa namna gani, unashangaa maisha yako yako vipi. Unaweza kuwa ni mtu wa kwenda kanisani au msikitini, au labda Mungu yule unaabudu tu, wewe unashangaa mambo yako vipi. Leo nataka nikufundishe namna ya kuomba na Zaburi 23. Zaburi 23 ni mojawapo ya andiko katika Biblia ambayo ina miujiza mingi upande wa mambo hayo, especially mambo ya kifedha na mambo ya ulinzi. Ina uwezo sana kukupatia. Mungu ana uwezo kuweka, ameweka neno hilo katika pumzi yake katika neno hilo ili liweze kuwa msaada unapolitumia kwa ajili ya masuala haya ambayo nimetaja. Unaweza kuomba mara 7, sio kwa siku moja, lakini mara 7, yani kwa siku 7 unaweza kuiomba kila siku. Unachukua Biblia, unafungua Zaburi 23, unaisoma yote. Inaanza aya ya kwanza mpaka aya ya 6. Sasa unasoma yote. Ukishasoma yote, unaanza kuomba moja kwa moja, kila moja unaomba nayo. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Baba, umekuwa mwaminifu kwangu. Sasa unaomba. Utaomba ukiwa unatumia kila andiko mpaka 6 ziishe. Jambo la pili lenye utafanya wakati unaomba maombi hayo, kuna mambo manne ambayo lazima uyaangalie. Uombe maombi ukitazama, uombe Mungu akupatie baraka, umwambie baraka zake kwa jumla. Jambo la pili, wingi, abundance, wingi. Uombe Mungu akupatie utele ama wingi katika baraka zile. Jambo la tatu, uombe Mungu ukitumia maandiko hayo, Mungu akupatie ulinzi. Mungu akupatie ulinzi, protection. Kumbuka, napo japo pita kwenye uvuli wa bonde wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe uko pamoja nami. Maandiko yako pale, unaomba ulinzi. Jambo la nne, omba fedha. Mungu akufungulie milango ya fedha. Mbingu hakuna pesa. Mungu hana pesa mbinguni. Mungu ana milango. Anaweza kufungulia madirisha, anaweza kufungua milango ya kukusaidia. Neema hiyo ianguke juu yako, hiyo roho ya pesa ingie kwako, na milango ya pesa ianze kufunguka na watu waanze kubisha, kwa sababu ni wanadamu ndio wana hela. Hata ukiangalia makaratasi hayo yamechapishwa picha za duniani na picha za wanadamu, ndio wana hela hizo. Basi ukishafa omba maombi hayo, unayaomba usiku alfajiri sana. Usiombe maombi hayo baada ya kuongea na mtu. Uombe maombi hayo ukiwa umeamka tu, unaanza kuomba maombi hayo. Unaweza omba maombi hayo siku ya Jumatatu au Jumanne au siku yoyote yenye Mungu atakujalia kuomba. Kwa wiki utaomba mara moja tu. Kama umeomba Jumatano hii, usiombe tena wiki hii, ungojee mpaka wiki ijayo. Jambo lingine ni kwamba kama umeomba Jumatano hii, wiki ijayo si lazima ati utaomba Jumatano. Waweza omba Alhamisi, waweza omba Jumanne, lakini kwa wiki unaomba mara moja. Na sasa utaomba namna hiyo mpaka siku 7. Ina maana kwamba utaomba kwa wiki 7, kwa sababu nataka tu kwa wiki uombe mara moja, na utaomba kwa siku 7. Hii inamaanisha ya kwamba utaomba mara 7 na utaomba kwa wiki 7. Maombi au unapoyaomba, unaweza kutumia jani la mzeituni ukaandika mahitaji ambayo unataka ukalichoma, na litakusaidia. Mungu ataingilia kati ya maombi yako. Jambo la pili, unaweza tumia maji ya nazi.
ukachemsha pamoja na jani la mzeituni, ukaoga yale maji ukiwa unanena yale maneno ambayo unataka. Hiyo pia itakusaidia. Waweza kumwaga mchele ukatengeneza maji yako ukaoga wakati ambapo unataka mchele mweupe, maji yake unaoshea, alafu yale maji unaoga, yanafungua milango. Mungu atakusaidia upande wa fedha sana na ulinzi wa Mungu juu ya maisha yako. Jambo lingine ambalo nataka kukuambia ni uwe makini, uombe maombi hayo kila asubuhi. Kwa siku 7 Bwana atafanya kitu cha kifedha maishani mwako. Bwana atakupatia ulinzi pia. Utakuta kuna mitego sana, maadui wametega, itateguliwa. Viko vitu ambao Mungu atafanya maishani mwako vinavyotokana na ombi hilo. Mungu akusaidie vile ninaifundisha, Mungu akusaidie kuifuata na Mungu akusaidie kuitekeleza, na Bwana aibariki. Wale wako wengi sana wanafuata hizi video na wanafanikiwa. Wako wengi sana ambao hata wanazifuata wengi, si lazima wanipigie simu, wanafanya tu na kupractice recipe yoyote nimeweka kwa video hapa. Sihitaji kutumiwa hela. Unaweza kunilipa lolote ambalo nimefanya hapa kweli? Hauwezi. So ile kitu utafanya ni wewe mwenyewe. Kama umeona umepractice video zangu umefanikiwa na unataka kubariki ama kushukuru Mungu kwa kunibariki na chochote, hiyo ni wewe mwenyewe. Lakini hapa silipishi chochote wala siitishi chochote. Hapa ni mafundisho ya bure naweka hapa, wale wanayaamini wanayatumia, yanatumika. Ila kuna huduma ambazo ungetaka ufanyiwe. Hizo huduma zingine zina malipo, maana zingine zina gharimu kutafuta vitu, kutafuta maeneo, kutafuta bidhaa vya kuweza kutengeneza kazi ya huduma hizo. So inaingiza maeneo na ni kazi. Jambo la pili, unaweza kuwa unataka product yangu, hiyo ninauza. Kuna mtu mwingine alisema, wewe unatumia hii channel kuuza product zako, kwani ni yako? Channel ni yangu, nimefungua nikitaka. Kwani ukiwa na station yako ya video ya TV huwezi kuadvertise bidhaa zako? Sasa usitofautishe, usifikiria kwamba mimi ninafanya hii kwa ajili ya kupata hela. Mimi nafundisha watu kwa hii ni kazi Mungu amenipa, na kutokea hapa Mungu atanilisha na ataninywesha. Na usikasirike wakati mtu ananunua kitu kwangu ambayo inafaa kumsaidia na inamsaidia. Kwa mfano, nimeandika vitabu, niko na vitabu hapa. Nimeandika kitabu cha, kama kwa mfano hii kitabu cha Geta. Unaona? Kama vitabu kama hizi nimeandika. Hii ni kitabu kinakufafanulia Ageta Pepe ni nini. Hii pilipili ya ni nini nini. Ni mimi nimeandika hii kitabu. Unaona? Ukiangalia hapa order ni mimi. Hii kitabu iko kwa Amazon, hii kitabu iko kwa Okada Rider, hii kitabu iko kwa solar.com, kwa internet everywhere. Ukipata mtu yeyote dunia hii na hii kitabu ni mimi nimeandika, na watu wengi wamenunua. Watu wengi wamenunua. Sasa mtu akinunua kwangu hii kitabu nikitangaza hapa si makosa. Eleweni ya kwamba kile mtu Mungu amemuita kufanya, hicho ndicho Mungu anambariki kupitia. Usije kusema wahubiri huyu ameanzisha hii channel anauza sijui vitu vyake hapo, ni makosa. Si makosa. Kwa hivyo mtu ni akinunua ni mzuri. Akinunua bidhaa zangu, product zangu, niko hapa na product za kila aina, za ulinzi, za Mungu anasaidia, za mafuta ya kutoa miujiza, mambo ya miujiza, mambo. Kuna mtu amechukua powder ya miujiza hapa na mafuta ya manipula, inaitwa manipula, yani kupull pesa, na akatumia, na mtu akampatia milioni 20 na akampa heka 5 za nchi bure, na akabadilisha makaratasi kimiujiza. Na hiyo ni baada ya huyu mtu kutumia. Haya, hii mafuta ameleta kijana wake, na huyu kijana amekuwa amepotea, ni kijana wa miaka 14, lakini ume wake umepotea kabisa. Umepotea kabisa. Kuna mganga alimthreaten akamwambia tutaona. Na baada ya hapo kijana yake hiyo kitu ikapotea. Amesumbuka sana. Na amekuja hapa amenunua mafuta ya manipula. Ilikuwa ni ya kuhusu pesa, lakini pia ina hiyo kazi. Nikamweleza la kufanya, achukue hiyo mafuta ya manipula, achanganye na jivu lile la kupika, alafu ampake kijana yake.
Every day, kwa kila siku asubuhi apake uume wa huyo kijana yake, alafu baadaye baada ya masaa 2 ndio aoge, aoshe tena. Kesho tena atafanya kwa siku 7. Alifanya kwa siku 3, ikawa tayari amenipigia simu, anafurahi, anarukaruka. Hiyo siku ingine amepiga simu baada ya siku 7, mambo yamefaulu. Na nimewaambia hawa watu hata pia watengeneze hizi video waniletee, kwa sababu watu wengi hapa, wengine wananitusi, wengine wanafanya hawaoni kile Mungu anafanya, ndio maana. Lakini wacha nitakuwa nikiweka na mavideo za testimony, mnaona vile ilikuwa na vile imefanyika, ndio muweze kuelewa. Ila hawa watu wanapoona hivyo, wengine wananibariki, wengine wananipatia hela, wengine wananinunulia vitu kama hizo. Sasa mimi siwezi kataa, na wengine wanaendelea kutangaza kuchukua video zangu zaidi. Hapo si makosa. Ubarikiwe, nenda ka practice hii video, itakuletea msaada, utafaidika pakubwa. Share na mtu mwingine, ataona msaada wa hii video. Asante, na nyinyi ndio watu nakaribishanga kwa mkutano wangu wa Injili unaanza wiki hii. Niko na kesho peke yake, naanza mkutano hapa na Boni Mwaitege, na niko na mtumishi wa Mungu toka Nigeria na watumishi wengine wengi. Sasa nawakaribisha hapa nje, hapa nje Mombasa Likoni. Mombasa Likoni, matangazo yangu yako pale kwa feri kule, utaona ile TV zinatangaza kule, yako kwa TV za feri kule. Watu unapopita angalia kule, utaona hayo matangazo narusha kule. Utapata matangazo haya kila maeneo kwa mitandao ya social media nimeweka. Kwa hivyo karibu, yuko Mungu atakayewatetea, yuko Mungu atakayejibu maswali mlio nayo. Asante. Patia hii video mtu mwingine. Kuna mtu hapo maeneo za Tanzania hapo Sumbawanga, na maeneo za Mbeya na wapi, Dar es Salaam na Arusha, wale watu mko Tanzania, nimeona wengi mna mambo ambayo mnatakana mfanyiwe huduma za kiroho, huduma za kiroho na kutatua matatizo, kwa sababu kuna vitu vingine bidhaa hizi peke yake haviwezi kusaidia. Unatakana kwanza ufanyiwe dua, ufanyiwe huduma, alafu ndio utumie hizi vitu, utaona mabadiliko makubwa. Na hiyo haikufanyi kuwa mchawi wala mganga wala umepoteza imani, hapana. Ni maarifa ya kiungu ambayo Mungu apeana kupitia karama hii na jinsi ya kuifanya. Si lazima kila mhubiri awe na muondoko wake tu vile Mungu amemwelekeza. Hivyo ndivyo ilivyo. Si lazima kila mhubiri awe wasawa wakifanana, hapana. Kila mhubiri ako na muondoko ambao Mungu amemtia. Bora tu aendi kando ya matakwa ya Mungu, aendi kando na kujichanganya katika vitu ambavyo vya kishetani. Huyo mtu ni wa Mungu. Mungu akubariki.